Somo langu fupi tu la saizi linasema kujihusisha katika raha ya Uadventista Sabato. Kujihusisha katika raha. Raha ya kuwa Mwadventista ni raha ambayo inatakiwa iwe kwenye maisha yako. Raha ya kuwa mtu wa Mungu. Yaani kuwa Mwadventista haitoshi, yaani kuwa mtu wa Mungu. Yaani raha, Biblia inaeleza vizuri kwamba unaweza ukapata raha yoyote ile pembeni, lakini kuna fungu moja tu ambalo ni makini sana, ambalo limeandikwa, ambalo nataka kulitumia katika Waebrania 4 fungu la 9. Biblia inasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Yaani raha ya Sabato, raha huwezi ukaipata kama wewe sio Mwadventista Msabato. Maana Biblia iko wazi, haijasema utapata raha mahali pengine. Sijui labda Pastor Mgwabi utuambie umepata wapi fungu linalosema utapata raha mahali pengine. Lakini Biblia inaweka wazi kwamba kama unataka raha, unataka raha ya kweli, unataka kupata furaha, na furaha lazima ujue kuwa Mwadventista maana yake ni nini. Kuwa Mwadventista sio kitu cha kawaida. Lazima uwe na utume, lazima uombe, lazima utoke, lazima ukashuhudie wengine, lazima ukawalete watu wengine kwa Yesu. Ndipo hiyo raha itakapokamilika. Kinataka niwaambie, katika vitu ambavyo vimekuwa ni vigumu sana ni kukubali hiyo raha. Mimi namshukuru Mungu, hivi ningezaliwa huko Warabuni ningekuwa Msabato? Unajua vitu vingine lazima umshukuru Mungu. Nisingekuwa, ninawezekana kuna maeneo fulani Mungu amenipendelea tu bila sababu maalum. Inawezekana tu ni kwa neema ya Mungu. Na ndio maana usiringe sana. Hii ni neema ya Mungu ambayo imekuja kwetu. Ndio maana wewe ni Mwadventista Msabato, na nilishawaambia tu muda mrefu na narudia tena. Huwezi ukawa Mwadventista Msabato mwenye akili timamu kama wewe ni wa kawaida kawaida. Huwezi. Lazima uwe na akili, lazima uwe unamjali Mungu wa mbinguni kuwa Mwadventista Msabato. Ukiona Profesa Manya ana sujudu na usomi wake na mke wake, ukiangalia na familia, unaangalia kina Fue hapa, wanaacha wanatoka Katoliki wanakuja wanakuwa Waadventista wa Sabato. Wasomi matajiri wanaamua, wakisoma neno la Mungu, wakiona halina upinzani, wanaamua kumfuata Mungu hata kwa gharama yoyote ile, wanaamua kumfuata Mungu wa mbinguni. Na nataka niwaambie, kumfuata Mungu na kufuata Sabato lazima uwe na mahusiano ya karibu sana wewe na Mungu wako. Hivi hivi haiji. Na ukishaamua, Mungu analeta akili za wewe kuwa Mwadventista Msabato. Na mojawapo atakupatia raha ya Sabato. Atakufundisha kwamba raha iliyosalia ni hiyo tu. Na ndio maana wakati mwingine na sujudu na mshukuru Mungu, namwambia Mungu, asante. Asante kwa kuninyakua kutoka kwa watu wengine, unanileta mimi, unanifanya kuwa Mwadventista Msabato, ambao hatufanyi kila kitu hapa duniani. Tunachagua chagua. Tunasema hiki sifanyi, hiki sifanyi, hii nitaangalia, hii sitaangalia, hiki nitakula, hiki sitakula, hiki nitakunywa, hii sitakunywa, hiki nitafanya, sitafanya. Kuwa Mwadventista Msabato ni baraka kubwa ambayo Mungu anatupatia. Na ndio maana namshukuru Mungu wa mbinguni. Wangapi wanamshukuru Mungu pamoja nami kwamba Mungu asante? Na nataka niwahakikishie rafiki zangu, huwezi ukajuta kwa kuwa Mwadventista Msabato, maana baada ya yote, baada ya kazi zote, kuna uzima wa milele ndani yake. Hatufanyi biashara kichaa. Biashara tunayoifanya ina uzima wa milele ndani yake. Nataka nikuambie baba na mama, Usifanye kwa wasiwasi, kuna uzima wa milele ndani yake. Cha kufanya, tengeneza mahusiano yako na Mungu wako. Pastor Peter alikuwa anazungumza sana hapa leo lakini nataka nikuambie huwezi ukawa Mwadventista kama mahusiano yako na Mungu hayapo. Haiwezekani. Ni mojawapo ya vitu vigumu sana kupindukia. Maana shetani anaelewa kwamba ukishajua Sabato ni nini, lakini usipokuwa na mwaminifu kwa Mungu wako, Sabato yako ni bure. Yaani zile sheria, zile amri 10, kama unazishika kwa sababu unataka kuzishika, hutaziweza na hutazishika. Lakini kama ukizishika kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu yako juu, utaziona ni raha sana. Wale wengine wanasema, oh, Mwadventista washika Sabato, washika amri. Huwezi kushika amri kama huna mahusiano na Mungu wa mbinguni. Ndio maana wiki yote hii tumekuwa tukiomba sana. Tunataka Mungu atufanyie upendeleo, tuweze kuwa na urafiki naye kuliko jana na juzi. Ndio maana Waebrania 4:9 nasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mimi napenda raha. Unajua kuna siku moja nilikuwa nawaambia watu napenda raha. Akisema safari hii tutaenda wote, tutaenda wote kwenye huo msafara wako. Nikamwambia haya twende. Kamuingiza kwenye gari. Ye anafikiria raha maana yake ni kuwa mvivu wa kazi. Anafikiria raha maana yake akienda atakaa tu. Anafikiria raha maana yake atakula kila siku, hakuna kufunga wala kuomba. Anafikiria kwamba ndio raha. Nataka nikuambie, raha ya kuwa Mwadventista msabato ni kufanya yale ambayo Mungu anayataka, tena kwa kicho na kwa unyenyekevu. Ndio maana Isaya akaulizwa akasema, nani wa kumtuma? Sema, nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo Isaya aliposema, mimi hapa, nitume mimi. Nitume nikale raha ya Sabato. Nitume nikamshangilie Bwana wa Sabato. Nitume nikawaambie wengine habari ya Bwana wa Sabato. Na ngoja niwaambie kitu kilicho kigumu sana. Amri hii ni ngumu hasa hata kwa wa Sabato wenyewe. Yaani kwako wewe mwenyewe, kwangu mimi, siku ya Sabato unatakiwa ujitenge na mambo yote yale yanayotakiwa. Wiki nzima umefanya kazi, lakini siku ya Sabato unakuja, mtu mwingine anakuja na makazi yake, anakuja na makompyuta amefungua, amekuja na mameseji ya biashara yamefunguliwa, anakuja anajibu mambo yake ya kazini, anakuja. Nataka niwaambie, hii ni amri ambayo ni ngumu kwa kila mmoja, kwa wachungaji, kwa nani, kila mmoja wanatakiwa. Watu wenye kuiweza tu ni wale ambao wana mahusiano na Mungu wa mbinguni. Hivi hivi itaendelea kuwa ngumu, itaendelea kuwa ngumu kwa waimbaji, marafiki zangu, itaendelea kuwa ngumu kwa kila mmoja, kwa sababu ni amri ambayo inaonyesha mahusiano yako wewe na Mungu wako. Nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Tena amri yenyewe inakuja kama unaona kama mchezo mchezo, kwambia siku sitafanya kazi. Haisemi ufanye kazi gani. Inataka ufanye kazi zote. Kila kitu ufanye kwa bidii zote, halafu siku ya Sabato ndiyo uje kanisani. Niliwaambia juzi na narudia tena, wasiofanya kazi siku sita, akaja kanisani, akawa anaomba maombi yote, lakini wiki nzima hakufanya kazi, anavunja amri ya Sabato. Sabato inamtaka msabato awe mchakarikaji, afanye kazi, atoe jasho, ndipo raha ya Sabato inakuja. Sasa wale rafiki zangu waliosema twende na mimi kwenye safari, kufika kule akashangaa kwamba tumefika tumechelewa. Kwanza tulienda tunafika ilikuwa ni saa 4, chai iko pale mezani, lakini sasa vipindi vimeanza, tukaacha kunywa tukaenda. Tulipofika saa 6 ile chai imeondolewa mezani, wanapika kingine, tukaenda tukaendelea na mchana, tukaenda mpaka saa 5 za usiku hajala. Anambia ndio raha hiyo, naambia ndio raha hiyo.
Fanya kazi siku ngapi? 6. Siku ya 7 nenda kapumzike, kwa sababu sisi ni Waadventista wa Sabato. Fanya kazi. Jivunie kufanya kazi kama Mwadventista Msabato, jivunie kufanya kazi. Na siku hiyo ufanye kazi wewe. Fanya kila kitu kinachowezekana kufanya katika siku 7. Siku ya Sabato achana na kwenda kufanya matakataka matakataka. Achana na kwenda siku ya Sabato ndio mtu amefungulia ma TV yote. Anasema taarifa ya habari mpaka nione. Taarifa ya habari utabadilisha nini wewe? Unaweza ukabadilisha safari ya rais asiende, asisafiri. Unaweza ukabadilisha mkutano uliopangwa wa chama fulani kisifanyike. Unaweza kubadilisha nini wewe? Anayeweza kufanya hivyo ni Mungu wa mbinguni. Ndipo unahangaika, unahangaika, unahangaika. Unasema nisipofungulia simu nitakufa. Usipofungua unafikiri utakufa wewe. Anayeshikilia university ni Mungu wa mbinguni. Wewe hata ukizifunga wewe, hata ukifunga za kwako zote na za watoto wako wote, bado utaendelea, bado utaishi tu, maana wewe unalindwa na mwenye uwezo kuliko kawaida. Acha kujifanya kwamba bila ya wewe ulimwengu hautatembea. Siku ya Sabato wewe funga hayo matakataka yako yote. Nenda kwa Mungu wa mbinguni, nenda na moyo wa shukurani, nenda ukiwa unajua kwamba unaenda kwa Mungu mwenye uwezo kuliko kawaida. Huyu Mungu anaweza akafanya vitu vingi ukiwa unamtegemea kuliko kawaida. Lakini unasema ngoja nimfanyie. Niliwaambia juzi kwamba kuna wakati tumeenda wakanunua maji yote. Mwadventista, siku ya Sabato ndio unaenda unapiga mapasi, ndipo unapiga viatu, unaosha viatu, unafanya matakataka yote yale ambayo Mungu hayataki ndio unayafanya, alafu unakuja kanisani unaambia Mungu, mimi niko tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Nataka niwaambie, rudi kwa Bwana. Yesu akikuita, makambi kazi yake ni kubadilisha yale mavitu ambayo yamebomoka bomoka, kusudi tuweze kuwa na akili timamu katika maisha haya ya uzima wa milele. Huwezi kuwa Mwadventista Msabato kama huna akili timamu, kwa sababu lazima uwe kila kitu unachokifanya wiki nzima unajiuliza. Ukifanya hiki unajiuliza. Na nataka nikuambie, huwezi ukafanya kwa nguvu yako wewe mwenyewe. Huwezi ukafanya kwa kumtegemea Fue, huwezi ukafanya kwa kumtegemea Pastor Mgwabi, huwezi ukafanya kwa kumtegemea yoyote. Yaani ukimwangalia Yesu utapona. Ukiniangalia mimi utaangamia. Ukimwangalia Yesu utapona. Angalia kwake, mimi hapa nilipo, hata damu yangu itolewe. Waseme weke mipira ya kutoa damu ikajaa ndoo, haiokoi chochote kile. Damu ambayo inaokoa ni ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na ndiyo ambayo kila goti lazima lipigwe kwake. Tena hata watu waseme nini, lazima goti lipigwe kwa Mungu wa mbinguni. Na si kazi yetu ni kumnyanyua juu na kumwambia sisi hatuna lolote. Kwenye makambi haya tunasalimu amri, ndio maana tumeomba sana na tunapiga magoti sana, kwa sababu tunajua sisi hatuwezi chochote. Lakini yule Mungu ambaye tunamtegemea anaweza kila kitu. Anaweza akakwambia wewe fanya hivi. Nataka nikuambie, tulikuwa na mchungaji wetu anaitwa Pastor Kisaka. Alikuwa anasema huyu Mungu hahitaji kubeba mlima Kilimanjaro kwenye mabega. Anaweza akaubeba na kidole chake kimoja, akatembea nao akaupeleka. Akitaka kupeleka kwenda kwenye mlima Everest, anaweza akaupeleka juu ya mlima Everest. Tunazungumza habari ya Mungu anayetuambia tuna raha ya Sabato. Ni Mungu ambaye ni mkubwa, sio wa kawaida. Anaweza akanyamaza tu kwa sababu hataki hilo jambo fulani kufanya, lakini hakuna chochote kinachomshinda. Hakuna chochote. Unaweza tukawa wengi hivi, Mungu akafanya jambo moja tu. Simeshaona miaka hii, dunia yote umeshaona mwaka ambapo ndege zote zinazuiliwa siku moja, lakini miaka hii ya nyuma tumeona viwanja vyote hakuna ndege inayoruka hata moja. Pakitokea ka ugonjwa kokote, unaambia ugonjwa utaua wa Afrika, unaenda unaua wazungu. Huu mgonjwa unaandaliwa kwa ajili yako, unaenda unafanya tofauti. Huyu Mungu aliyetulie naye, hivyo fikiria kama ile corona ingekuwa inafanya kama iliyofanya huko kwa wenzetu ingekuwaje? Lakini Mungu akasema I will protect you, nitakulinda, nitakutunza. Wewe nitakutunza.
Maana hata hayo majokofu ya kutunzia maiti huna, nitakutunza wewe, nitakutunza. Ndio Mungu ambaye tunazungumza habari zake. Ni Mungu ambaye hafananishwi na chochote, na ndio maana tunakuja kwenye makambi tunamnyanyua juu, tunasema yeye. Na nataka nikuambie, kazi yetu sisi ni kuzitafuta ahadi za Mungu ambazo ameziweka. Anasema nitakulinda, nitakutunza, nitakunyanyua, sitakuacha ukawa kama jinsi ulivyo. Nitakulinda, nitakutunza. Na huyo ndio Mungu anayetupatia raha ya Sabato. Nataka nikwambie ni upendeleo usio na kipimo wa mimi kunifanya kuwa Mwadventista Msabato. Mimi sistahili, sistahili. Wale ambao sijawaambia, kwenye ukoo wa mama yangu walio Waadventista wa Sabato ni watatu. Hao wengine hata ukiwaambia tu ni ugomvi usio na kipimo. Mimi ni ule ukoo wa kina Askofu Komba wa Roman Catholic. Peramiho, Songea, si ndo natoka huko. Lakini bahati nzuri panakuwa na wananiita padri. Na mimi naambia mimi ni padri. Yaani ni neema tu peke yake, ni neema peke yake. Ni neema peke yake. Tumefanya tunayofanya, lakini ukifika hivi ambia niache ugimbi bambo. Hey, siwezi kuacha pombe, siwezi kuacha nini, siwezi kuacha nini. Wewe umeweza kuacha kwa sababu Mungu amekupatia akili ya kujua hili ni jema, hili ni baya. Hey, hili ni jema, hili ni baya. Ndio maana utakatifu wa Sabato hautakiwi kuchezewa, haitakiwi kuchezewa. Unajua alikuwa nasoma Roho ya Nabii, ilikuwa sikumbuki quotation nasema nini, hata kunyoa ndevu tu ina maana hujajiandaa. Unakuja unapiga viatu kiwi wiki nzima, unajidai una akili timamu wewe, unafanya mambo yako mengi na usalama wako wote uko mikononi mwa Bwana. Bwana akiamua uende hospitalini utaenda hospitalini sasa hivi, akiruhusu mapepo ya kuingia ya kuchezea utachezewa. Nataka niwaambie Waadventista wa Sabato, acha kupambana na haya mambo yote ukamwacha Mungu wa mbinguni. Utateseka. Shetani anatesa. Shetani anatesa, anatesa, anatesa. Mkamate Yesu, kamata raha ya Sabato. Kuna vijana wangu nilikuwa kwenye makambi hapo picha maili moja hapo. Tukawa tunahubiri hivi kwenye mikutano kama hii, na wakati fulani nikatoka nikaingia kwenye ofisi kukaa, akaja mama mmoja akaniambia, pastor, ninawashwa, ninawashwa. Kaambia unawashwa na nini? Na mtu akikwambia nawashwa alafu hajikuni, we na akili, usikae tu. Mtu akikwambia nawashwa, nawashwa anajikuna, unajua yeye huyu anawashwa. Lakini nakwambia nawashwa lakini hajikuni. Nikamwambia nenda kaite shemasi unayemwamini wa kike uje naye. Akaja akaniambia story ambayo shetani akikupata Mwadventista Msabato atakugaragaza vibaya mno kama ukicheza na shetani. Akatueleza sema yeye na mume wake biashara zao zilienda vibaya, wakaamua kwamba watakwenda kuangalia kufanyiwa maombi kwenye wakaenda kwa mmoja wao wanaoandika maneno ya Kiarabu Arabu, wakaombewa, wakafunikwa na shuka, wakapewa chupa mbili za maji, wakaambiwa hizo wazinywe kuanzia siku ile waliokwenda, na walienda siku ya Sabato. Kwa hiyo wakanywa, wakaambiwa hii ya mwisho mtaimalizia siku ya Sabato, na siku ya Sabato msiende kanisani. Watu waliokuwa maili moja wanafahamu, maana kisa tulikisema kwenye mkutano mzima. Walipofika wiki inayofuatia, ile Sabato ya kwanza, ya pili, ile inayofuatia baada ya kumaliza kunywa maji yote, na walipewa masharti moja kwamba mmoja atakapokwenda kanisani mwingine abaki nyumbani, wasiende wote wawili. Kwa hiyo ikawa baba anakwenda, mama amebaki, mama anakwenda, mama amebaki. Lakini kilichotokea, baba nguvu za kiume zikafa, mama akawa anaingiliwa na sijui ni majini, sijui ni manini, kila mahali anapokaa. Yaani akikaa alikuwa anatueleza huku analia machozi. Anasema ninaingiliwa nikiwa napika, ninaingiliwa nikiwa natembea, ninaingiliwa na nikiangalia nakuta kabisa nimeingiliwa kama nimeingiliwa na mtu. Kisa walikuwa wanatafuta na wakaambiwa Msikae kwenye mstari mmoja, mmoja akienda kanisani kuomba, mwingine abaki huku anatunza haya maagano tuliyofanya na shetani. Kwa hiyo yule mama akasema, nimeamua naondoka. Nimechoka utumwa huu. Kuna wengi hapa wamekuwa ni watumwa. Wamekuwa ni watumwa katika maisha yao, utumwa mkubwa. Sasa nikamwambia, kwa hiyo sasa akaniambia kesho, ilikuwa ni makambi kama haya. Akamwambia kesho mume wangu atakuja, mimi kesho sitakuja. Nikamwambia kesho akikanyaga tu kanisani na wewe njoo. Sasa sikiza niwaambie mambo yalivyo mabaya. Yule mwanamume akaja kesho yake. Nafanya hadithi kwa fupi. Mwanamume akaja kesho yake. Alipokuja tu kanisani, sijui Mungu alinionyesha vipi katika ule umati wa watu, nikamuona ni yeye. Nikamwambia njoo twende ofisini. Kwenda ofisini, sijui ilikuwaje maana sikujipanga. Nikamwambia leta pochi. Akileta pochi imejaa mahirizi. Unajua ukishaanza kuvunja Sabato utafanya matakataka mengi, utafanya dhambi mengi. Utakuwa huogopi chochote, huogopi kwenda kwa wachawi, huogopi kwenda kwenye pombe, huogopi vitu vyote, huogopi hata kula nguruwe, huogopi. Kwa sababu uhusiano wako na Mungu unakuwa umepwaya. Basi yule bwana tulipomwambia vile akatoa, tukaanza, tukachukua, tukakuta na mahirizi, tukayachoma, wakabarikiwa. Ile hali mbaya iliyokuwepo nayo ikakoma. Bwana akawa anaendelea vizuri, akatufuata tutoka kambi hapa, nikaenda kambi la Manzese, tukakaa nao kwenye kambi la Manzese mpaka kambi likaisha. Na mpaka leo wanaendelea. Wanajua kwamba walipoamua tu kwamba sasa tunaacha kupata raha ile ambayo Mungu anataka, shetani kazi yake ni kutupatia mateso. Anatupatia mateso, anatupatia maumivu makubwa. Ndio maana tunawaalika, tunawaambia kuna raha kwa watu wa Mungu. Raha ipo kwa watu wa Mungu, wale ambao wameamua kumfuata Yesu katika njia yoyote ile. Ndio maana kwenye makambi haya tumezungumza kila siku, tunazungumza. Na hatuzungumzi kwa watu wengine, tunazungumza hata kwa walio Waadventista wa Sabato ambao wamechezea chezea Sabato. Wanaocheza na yuko kazini lakini yuko kanisani. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja alikuwa ananifundisha. Mimi nimesomea chuo cha Nyuki, nimesoma certificate yangu ya kwanza ilikuwa ni chuo cha Nyuki. Alikuwa anatuambia asubuhi saa 12 tufanye mitihani, alafu saa 2 anawahi, ni mkuu wa shule ya Sabato. Akakutana na Fue Fue akamwambia mimi hiyo biashara sifanyi. Na sitaki kuambia kilitokea nini, lakini niliacha chuo pale. Nataka niwaambie, shetani anapiga vita sana utakatifu wa ibada. Hataki ibada kwa Mungu wa mbinguni, anataka tupeleke ibada kwa wanadamu, anataka tupeleke ibada kwa mali tulizo nazo, anataka tuvunje Biblia inavyotaka, anataka tufanye mambo mengine. Huwezi ukawa Mwadventista Msabato kama huna akili timamu. Ukiwa Mwadventista Msabato, Mungu atakufundisha namna ya kutunza uaminifu wako. Hatuzungumzi habari ya Uadventista wa kawaida, tunazungumza Uadventista wenyewe. Mungu atakufundisha namna ya kutunza uaminifu kwa Mungu wa mbinguni. Na unajua kwa nini ninazungumza hivi? Ninaelewa jinsi ambavyo shetani anavyopiga tena ile shilingi iliyoangukia, iliyopotelea ndani ni mbaya kuliko iliyopotelea nje. Ya nje inaweza ikaokotwa kwa urahisi. Lakini wale ambao wako ndani lakini wanavunja, wako ndani wanaharibu, lakini wanatazamia kwamba watasimama Yesu atakapokuja mara ya pili. Hakuna kusimama. Bado vile yasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Yaani mpaka uwe mtu wa Mungu ndipo uone raha ya Sabato ni ipi. Huwezi ukawa na raha ya Sabato kama wewe sio mtu wa Mungu. Na hiyo raha ya Sabato itakupatia raha na familia yako, itakupatia raha na nyumba yako, itakupatia raha na watoto wako, itakupatia raha na wazazi wako, itakupatia vitu vyote. Ni sawasawa na pombe. Ukinywa pombe utafanya dhambi nyingi, utafanya dhambi nyingi. Ukinywa pombe utakuwa mzinzi, ukinywa pombe utakuwa mbakaji, ukiwa pombe utavuta sigara, ukianza pombe utafanya matatizo mengi.
Ukivunja Sabato utafanya matatizo mengi utayafanya kwenye maisha yako, maana huogopi chochote kile. Leo tunataka Waadventista wa Sabato ambao wanasema Mungu nisaidie mimi, nataka niwe Mwadventista nisiye na mchezo. Nataka nitekeleze wajibu wangu wa Kikristo kama Mwadventista Msabato. Nataka nikiimba habari ya Sabato nafanya natenda. Pastor Mgwabi hapa alituambia kusema hapana, tenda, fanya na kutenda, fanya yale ambayo Mungu anayataka, ndipo utakapokuwa mtu bora katika uzima wa milele. Na ndio maana tumekuja kwenye makambi. Mimi najichunguza na wewe unajichunguza, lakini nataka tuwe Waadventista wa Sabato. Unajua Yesu anasema imesalia raha ya Sabato. Wangapi wanapenda raha? Hebu nione wanaopenda raha. Sema mimi napenda raha. Oh, kumbe mko wengi hivi. Lakini wangapi wanapenda kufanya yale ambayo Mungu anataka siku ya Sabato? Wangapi wanasema Mungu nisaidie mimi? Unajua, ngoja niwaambie, unaweza ukataka usikie maneno mengi, lakini jaribu kubwa litakalo wakumba Waadventista wa Sabato ni utunzaji wa Sabato. Yaani huo utunzaji wa Sabato wenyewe ule tunaoamini, ambao tumeacha kazi mbalimbali, tumeacha dini mbalimbali, tukatoka huko tukaja, alafu tunakuja tunakanyaga hapa hapa, tunafanya mauchafu hapa hapa. Kule tulikotoka tumeacha, tumekuja, alafu tukija hapa tunachafua hapa hapa ndani. Nataka niwaambie, aheri tusingezaliwa kuliko kupewa ujumbe na kuja kuharibie hapa ndani. Ni heri tusingezaliwa, kwa sababu Mungu ametupatia upendeleo mkubwa ajabu, na upendeleo usio na kipimo. Alafu leo ukija unakuja unauvuruga hapo hapo huo upendeleo wa namna hiyo. Unafanya unachotaka. Napeleka watoto wanafanya mitihani siku ya Sabato. Unawatia moyo, unaambia hebu fanya tu, baadaye Mungu atakuonea huruma. Nataka niwaambie, tunataka kina Shadrach, Meshach na Abednego ambao hata mambo yawe namna gani watasimama imara. Ndio hao wanaoambiwa imesalia raha ya Sabato kwa hao watu wa namna hiyo walio imara, ambao hata dunia itikisike hawawezi kutikisika. Ndio ambao Mungu anawataka hao, na hao ni mimi na wewe. Haleluya! Na ndio maana tumetoka kwenye nyumba zetu tumekuja kwenye makambi haya, na leo tutafanya ubatizo kwa watu kadhaa hapa, lakini kuna wengine hapa wamekaa wanajua kabisa maisha yao hayakwenda vizuri, wanaelewa kwamba Ukristo wao ulikwenda ovyo ovyo na mpaka wakavunja Sabato wakaondoka kabisa. Wengine wakaanza kuingia kwenye madanguro, wakaingia kwenye matapishi, wakaingia. Lakini kwenye makambi haya wakasikia sauti ya Bwana inaambia, mwanangu rudi, rudi nyumbani, mwanangu rudi nyumbani, maana kama hutarudi nyumbani utapotea. Na mimi sitaki kupotea, nataka wote waokolewe. Ndio wito wa Yesu katika siku ya leo. Yesu anataka kila mtu aokolewe. Anataka mimi niokolewe, anataka wewe uokolewe. Na ndio maana kwa sauti ya upole anakuita, anaongea na wewe katika moyo wako kwamba rudi, rudi nyumbani. Watu wanaweza wakakucheka, lakini rudi nyumbani. Kwa Baba kuna raha. Anasema na raha imesalia ni raha ya Sabato. Wangapi wanasimama wanamwambia Yesu, mimi nisaidie? Kwa nini usisimame? Nataka tuombe pamoja. Nataka tuombe pamoja. Na nataka unisikilize kwa makini. Wanaomwambia Yesu, nikiangalia maisha yangu ya utunzaji wa Sabato, nataka kufanya matengenezo. Nataka matengenezo ya kweli, sio matengenezo ya juu juu. Mara siku ya Sabato unaenda kwenye mipira. Mara siku ya Sabato unakwenda sijui kwenye nini. Mara siku ya Sabato unaondoka unaenda unasema sijui unaenda kwenye matakataka mengine. Siku ya Sabato unaambia Yesu, naomba kuanzia sasa, naomba unisaidie, unitengeneze niwe Mwadventista wa kweli. Imesalia raha ya Sabato kwa nini? Kwa watu wa Mungu. Hebu nataka nione mikono. Lakini nina wito maalum kwa wale ambao watakaobatizwa leo. Nataka waje hapa mbele. Lakini kama wewe ni miongoni mwa wale ambao wanasema katika makambi haya, nataka kubadilisha maisha yangu haya niliyokuwa nayo jana na juzi. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kabisa kusikia ujumbe wa Sabato, lakini moyo umekuchoma na unasikia kwamba unasikia moyo Yesu anaongea na wewe.
Wakati tutakapokuwa tunaimba ule wimbo wetu, ninaomba uje hapa mbele, tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Wale wote ambao wanabatizwa na ile, na wale wengine ambao ni mara ya kwanza, wengine maisha yao yalikwenda ndivyo sivyo, na kanisa halijaongea nao, lakini wanasema nataka kufanya mabadiliko maalum katika maisha haya, ndio ambao tunataka waje hapa mbele wakati wa wimbo unaimbwa. Nafikiri fundi mitambo unaweza ukaanza. Wachungaji, naomba mje mbele mweze kuwaita. Hatutachukua muda mrefu, kwa hiyo njoo, sikia sauti ya Bwana ikikuita. Fanya haraka, njoo, tunataka tuombe pamoja na wewe. Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Asante mama, Bwana akubariki. Asante binti yangu, Bwana akubariki. Asante mama, Bwana akubariki. Na wewe toka huko, njoo haraka. Bwana akikuita njoo. Tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Asante binti yangu, Bwana kubariki, Bwana kutie nguvu. Asante kijana, njoo. Tunakusubiri, njoo. Bwana anakuita. Njoo, hatutachukua muda mrefu. Inawezekana ndiyo sauti yako Bwana anakuita leo. Inawezekana kambi zima ili ni kwa ajili yako wewe. Njoo Yesu akikuita. Kama una rafiki yako njoo naye. Nataka tufanye ubatizo maalum kwa ajili yako. Hata ukiona mambo yako ni magumu, nataka nikuambie kwa Mungu hakuna gumu. Njoo. Njoo. Yesu akikuita usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Njoo. Tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako wewe mwenyewe na kwa ajili ya wale ambao wanaobatizwa leo. Kama kuna mmoja anayebatizwa leo lakini amebakia huko, aje. Kuna furaha mbele za Mungu kwa ajili yako wewe unayetubu kuliko kwa wale 100 ambao hawatubu.
Familia zetu, utaokoa ulimwengu wote.
Bwana akikuita usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Haya maisha inawezekana tunakungoja wewe tu peke yako, tunakungoja njoo. Unajua maisha yako ya Kristo yalikwenda ndivyo sivyo, tunakusubiri wewe, njoo. Tunataka tuombe kwa ajili yako. Kama ni jirani yako mshike mkono, njoo naye. Kama ni mume wako mshike mkono, njoo naye. Wewe unafahamu. Hatutaendelea muda mrefu. Hii sauti ni kwa ajili yako. Unganisha yale yaliyobomoka bomoka. Yesu unganisha, angalia. Tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako na kwa ajili ya yule baba. Usisite, njoo.
Familia zetu, utaokoa ulimwengu.
Tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Na mbinguni kuna raha sana kwa ajili ya wachache ambao Mungu amewaambia tokeni mbele. Bwana awabariki sana.
Chanzo cha amani na
Utasita sita mpaka lini? Utasita sita kwenye mawazo mawili mpaka lini? Bwana anakuita, utasita sita mpaka lini? Njoo, njoo naye, njoo naye, wala usiogope. Mtie moyo, njoo naye. Ninamsubiri, njoo naye. Bwana kubariki sana, njoo. Ndio wetu kwa tunakungoja. Sauti ya Mungu ilikuwa inakuita wewe. Ukiokoa familia yetu utaokoa ulimwengu mzima. Kama una jirani yako mshike mkono, njoo naye hapa mbele. Kufanya uamuzi sio jambo rahisi, njoo.
Leta amani, furaha.
Fanya uamuzi, sio kazi rahisi. Njoo, usiogope. Asante binti yangu, asante. Njoo, njoo binti yangu, usiogope, njoo.
Familia zetu ulimwengu wote.
Tunataka tufanye maombi maalum, na hayo maombi maalum wakati tunaendelea kuomba, hey, nitamwita Pastor Makimu aje hapa tufanyie ombi maalum. Wakati anapoomba, ukisikia Roho anakuzungumza na wewe, njoo. Haikusaidii kitu chochote kufanya moyo wako kuwa mgumu. Njoo ujiunge na kundi lenye raha, kundi la Waadventista wa Sabato. Usiogope, njoo, njoo naye, njoo naye, mshike mkono uje naye, usiogope. Kukata shauri sio kazi rahisi. Lazima Mungu aingie ndani yake na aingie ndani yako.
Pale palipobomoka, leta
Wakati Yesu anaongea na wewe kwenye moyo, pastor akiomba, fanya hatua, njoo mbele. Utaona jinsi ambavyo Mungu atakufanyia, wala usiogope.
ulimwengu wote.
Asante, asante, asante.
Tunakushukuru sana Baba yetu Mungu mkuu wa mbinguni kwamba kwa wema wako na kwa fadhili zako umetuita na sasa tumeitika. Lakini pamoja na kwamba sisi sote tumeitika, wako watu maalum ambao wameitika kwa ajili ya wito maalum, kwamba wanahitaji kubatizwa, wanahitaji kuzika dhambi zao ili waweze kuanza maisha upya. Nami nawaweka mikononi mwako kwamba kwa kuwa wamekukiri mbele za umati huu, naomba nawe wakili mbele za Baba na mbele za malaika, ili kwamba watu hao wanapokuwa wanaamua kubatizwa, kisha kubatizwa, watu hawa waweze kuwa ni viumbe vipya, maisha yao ya kale yakapotee kabisa. Wanapokuwa wanaanza maisha mapya, wape mvuto mpya, wape mibaraka mipya, ili kwamba watu wanapokuwa wanawaona wakaone kwamba wamekuwa wapi, wakaone kwamba wameanza maisha kwa namna ya pekee, na baraka unazowapa wao wape hata jamaa zao, wape watu wengine wanaowazunguka, na kwa mvuto wao wakawavute wengine pia, ili waweze kukukiri kwamba wewe ni Bwana na wewe ni Mwokozi wako. Na sisi sote ambao tumekuwa tumebatizwa siku za zamani, nasi tunajiweka mikononi mwako. Hata sasa tutakapokuwa tunasikia viapo, tunakusihi ukaviuishe upya tena ndani ya mioyo yetu, ili tukaanze kutembea kwa namna ya pekee tena, na kambi hili kama vile ambavyo tumekuomba liwe ni baraka kwa ajili ya wokovu wa kila mmoja ambaye amekuja kuhudhuria mwaka huu. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la Kristo Yesu, amina.
Bwana wabariki. Pastor, unaweza ukaja kwa ajili ya jambo yanayo.